Huyo nyani mkubwa anakuambia wewe njoo. Tena anakuchekea na kufanyia hivi tunachoka.
Mke wangu mwenyewe hawezi kwenda kule bondeni kabisa kukata majani. Nyani wanamkonyeza, wanataka kufanya mke wangu. Kweli kabisa. Kabisa.
Na bado tunaendelea kukuamini. Ninakuomba Baba. Ninakuomba Baba, tusaidie.
Roho yangu inauma sana nikiona hivi, hata ukimsikia kila mtu akiongea.
Unaweza ukafikiri ni jambo la kuchekesha au ni jambo la vituko. La hasha, haya ndiyo maisha halisi wanayoishi baadhi ya wananchi katika vijiji vinavyozunguka hifadhi ya mlima wa Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo uvamizi wa wanyama waharibifu aina ya nyani katika mashamba ya wakazi hao kwenye hivyo vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo umeendelea kuchukua taswira mpya baada ya wananchi kulalamika kuwa nyani hao kwa sasa wameanza kula mifugo yao aina ya mbuzi, kujeruhi watu, huku wengine wakilalamikiwa kuchukua watoto wadogo na kukimbia nao kwenye hifadhi hiyo, huku baadhi ya wanawake wakilalamika kuwa wameshindwa kufanya shughuli zao za kilimo au kutafuta chakula kwa ajili ya mifugo yao katika mashamba yao, wakihofia udhalilishaji ambao wamesema kwamba wakati mwingine unafanywa na wanyama hao.
Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi nimeshaparuliwa huku na manyani huku, nina makidonda huku.
Nyani hao wanaodaiwa kuwa ni wengi kwenye makazi ya watu ambao hutembea makundi kwa makundi kati ya 40 hadi 100 kumefanya wananchi hao kuilalamikia serikali kushindwa kuwaondoa nyani hao licha ya ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara bila mafanikio yoyote, huku wengine wakidai kuwa serikali inawalinda nyani hao kwa kisingizio kuwa ni mali asili. Wananchi hao wanatoa malalamiko hayo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Kirongo Samanga ulioitishwa na mbunge wa jimbo hilo Profesa Adolf Mkenda, wenye lengo la kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Na ripoti taarifa hizi inaitwa Praygod Munisi wa Banana FM.
Mimi binafsi nyani wale kweli wamenisumbua, lakini msikasirike sana kwa kurudia hili swala. Ninamaliza mara moja tu. Wamenisumbua. Nyani hawa wameshakula mbuzi wangu 7, wamekula kuku 14. Nyani hawa kule nyumbani sina ndizi, sina chochote. Hata sasa hivi nilipotoka kule nyumbani mko niseme uongo, nimewaacha kule nyumbani watu. Kwa hiyo katika hali hiyo, mke wangu mwenyewe hawezi kwenda kule bondeni kabisa kukata majani. Nyani wanamkonyeza, wanataka kufanya mke wangu. Kweli kabisa. Kabisa. Basi, kwa mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa mbunge pamoja na meza yako. Mimi nimekuja hapa kwa kero kabisa. Na hili neno la kwamba nyani limeongelewa sana. Mimi nimeshaliwa na nyani sana. Na mheshimiwa mbunge, naomba nisiishie hapa. Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi nimeshaparuliwa huku na manyani huku. Nina makidonda huku. Tunachunga wajukuu, hawaendi shuleni. Hatuna chakula cha kula, hatuna mashamba. Tunawabibi kule nyumbani ili angalau tuache wale wabibi tuchume angalau matunda. Hatuna nanasi, hatuna kitu. Na tunateseka mpaka leo. Tuna wabibi wamelala pale chini. Yaani wale wanachuma maparachichi, wanachuma mananasi, viazi, tunakula mihogo, hakuna. Hatuna mashamba mheshimiwa mbunge. Hatuna shamba la kulima. Tumenyang'anywa pia mteli. Ndio tulikuwa tunakula kidogo. Tumenyang'anywa, hatuna. Sasa hivi tumekondiana hivi, hatuna mashamba. Tufanyie hata mpango. Cha pili tena kitu naomba mheshimiwa mbunge, tusaidie angalau tupate mashamba. Tupate mahali pa kulima ili angalau tupate kitu cha kula. Tumekondiana, tumechoka. Baba, baba tunateseka. Wabibi wanateseka. Wajukuu hawaendi shuleni. Tufanyeje baba? Baba nisiishie hapa tu. Nakusihi baba. Baada hapo juzi wamekimbia na mjukuu wangu.
Tumwalike Mwenyezi Mungu tukiyapiga mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusafiri salama na kufika salama kule ambako tunakotarajia.
Ni kelele, napiga kelele, ukunga mkali. Wametoka majirani wote. Walimbeba. Wamekuja wamebeba na mjukuu wa miaka 7, mwingine miaka 6 na nusu, ambapo wanasoma shuleni Mamba.
Namwomba mama mmoja sasa aje atupungie kwa sala fupi ili tuweze kwenda.
Ninatoka nao asubuhi na wapeleka.
Mama mmoja.
Hawakubali, wanaambia bibi hatuwezi kwenda shuleni. Kwa kweli wamekuwa kero. Wamekula mbuzi kwangu. Wamekula mbuzi zaidi ya 3. Wanakuja sehemu hii, niko jikoni hivi namenya tundisi hapo. Ndizi naweka hata mifugo haiwezekani. Namenya ndizi hivi jikoni.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana tukushukuru kwa mema yaliyotendeka siku ya leo.
Unafukuza wanakuja upande unafukuza. Upande unakuta wameshaingia pale jikoni. Nimesahau jiko nimeacha wazi. Wanabeba wanakula zile ndizi kwenye sufuria wanamaliza na kile kingine kimkungu kimebaki nilikuwa namenya kinaondoka nazo wote.
Asante kwa watoto wako ambao uliwapa kipawa na kipaji kwa ajili ya kuongoza. Asante Bwana kwa kuwa umewajalia vyema katika mapenzi yako.
Unafukuza upande unakuta wameshaingia tena. Ni wengi wa masaliano wamebeba watoto mgongoni.
Tuliona jinsi wanavyojitoa Mungu kwa ajili ya huduma.
Watoto wenyewe wanajifungia wasubutu, ukiwafukuza wanakwambia njoo, wanakufanyia hivi.
Tunaona jinsi wanavyojitoa kwa jinsi ya kuendeleza taifa letu na hasa wilaya yetu ya Rombo. Bwana Yesu, tunakushukuru.
Njoo njoo. Mtu mama wamsikii.
Endelea kuwalinda Bwana.
Ukikuta labda Baba yuko hapo kweli, akileta hata manati anakifanya kuwakunguta hivi.
Endelea kuwakumbatia, endelea kusema nao hata kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Yule mbaba mkubwa
Tazama uongozi mzima Bwana uko mahali hapa, tunaweka mikononi mwako Bwana, ukawalinda watokapo na waingiapo, hata wanaoingia kwenye vyombo vya usafiri, Mungu ukawalinde na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeenda kuomba na kushukuru, amen.
huyo nyani mkubwa anakuambia wewe njoo tena, anakuchekea na kufanyia hivi, tunachoka, hatuna kipato. Nina mbibi mzee sasa hivi pale chini. Kwa mfano hata leo hivi walikuwa wengi, nikatamani nikasema eri nimetoka kanisani tu Sunday.
Asante sana, nashukuru kikao hiki nimehairisha mpaka tena tutakapo.
Nikatamani tu bibi amelala chini, nimempa chakula. Mbona wamemnyang'anya bibi?
Kwa kweli hili swala la nyani, wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati unakuja katika kata ya Kirongo Samanga, eneo la Kwapenye, kuja kuomba kura, tulikueleza kwamba nyani ni wasumbufu, wametusumbua. Leo hii wamekuwa ni wengi, wako zaidi ya 2000. Hatulimi chochote katika eneo lile, ndizi hamna, tulikuwa tunalima viazi vitamu hamna, tulikuwa tunalima mihogo hamna, tulikuwa tunafanya shughuli zozote za maendeleo pale kupata kipato, lakini sasa hivi hakuna. Wengine tulikuwa tunatafuta za mashamba sehemu ya kule Rongai, lakini nilikuwa na shamba mheshimiwa, nikanyang'anywa kwa hila. Lakini mimi ninachoomba waziri, zaidi hao nyani walikuja watu wa idara ya msitu wa hifadhi, wakaja kuwatibu, yaani kwa maana eneo lile limekuwa ni hifadhi ya msitu. Wamekuja, ina maana sasa hakuhitaji tena watu wale nyani. Idara ya msitu wanaofuatilia wanyama wamekuja na vifaa, wanawatega, wanawatibu, wanawatega, wanatibu, na baada ya hapo wanawaachia. Kwa hiyo ina maana wanaendelea kuzaliana. Mheshimiwa, kilio chetu cha nyani, watu wa Sangasa, nyani wanatusumbua kwa kweli. Tuna imani na wewe, ni waziri na ni mbunge wetu, na bado tunaendelea kukuamini. Ninakuomba baba, ninakuomba baba, tusaidie, tusaidie, hatuna pa kwenda. Tunakuomba baba, wewe ndio baba yetu wilaya ya Rombo, wewe ndio baba yetu kata ya Kirongo Samanga, wewe ndio baba wa taifa hili, ni waziri wa elimu. Naomba baba tusaidie. Asante.
Limeongelewa, kila mtu analiona, na kama alivyosema jitihada tuzifanya, mimi mwenyewe nimesema sijaridhika. Tumejitahidi, tumefika huko, hatujaridhika. Tunaendelea kulibeba, tupambane nalo. Narudia tena kauli yangu, ninadhani maafisa wanyamapori waelewe nyani ni wengi na sio viumbe vilivyo hatarini kutoweka. Hiyo dhana hivyo ya kwamba viko hatarini kutoweka ni sana kutokuelewa somo alilosoma kuwa maafisa wanyamapori. Kwa hiyo tutaendelea kulishupalia kwa sababu roho yangu inauma sana nikiona hivi, hata ukimsikia kila mtu akiongea yale maneno yake. Wewe ni raia wa Tanzania, unasumbuliwa na wanyamapori, wanalindwa na bunduki na maafisa wa wanyamapori. Haikubaliki hata siku moja. Kwa hiyo tutaendelea kulifanyia kazi.